Atamkata vipande. Maana yake hiyo ni hukumu, na hiyo ni kwa ajili ya mawakili waangalizi. Ndio maana Petro aliuliza swali, je, ni kwa ajili yetu sisi tu? Maana yake unaweza kusema ni kwa ajili ya sisi wahubiri au wachungaji au wainjilisti au walimu, au ni sisi sote? Kwenye kanisa kila mmoja ni wakili wa Mungu. Kila mmoja kwenye nafasi yake amewekwa kuwa wakili, kuwa mwangalizi, na Mungu akatoa utaratibu. Kama ni mchungaji amepewa utaratibu wake, kama ni mwinjilisti amepewa utaratibu wake, kama ni mwalimu amepewa utaratibu wake, kama ni mzee wa kanisa amepewa utaratibu wake, kama ni shemasi amepewa utaratibu wake, kama ni Mkristo amepewa utaratibu wake. Ndio maana leo tunasema kanisa la PCEA Maji ya Chai limesahau wajibu wake, hasa kwenye eneo la utoaji. Kwenye eneo la utoaji, kanisa la PCEA Maji ya Chai limesahau right of. Sasa sikia kinachotokea. Mstari wa 48, mstari wa 47, baada ya hukumu, mstari wa 47, namtuma yule anayejua mapenzi ya Bwana wake asijiweke tayari. Yule ambaye anajua ni jukumu lake kufanya kazi kwenye nafasi yake, asijiweke tayari. Yule anayejua jukumu lake, aidha ni Mkristo au ni shemasi au ni mzee wa kanisa, ni mwinjilisti, ni mchungaji, asijiweke tayari kwa kazi yake wala kutenda mapenzi yake, atapigwa sana, atapigwa sana, maana yake atahukumiwa. Mstari wa 48, na yule asiyejua naye amefanya yasiyostahili mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyopewa vingi, kwake huyo vitatakiwa vingi, naye waliowekewa amana vitu vingi, kwake huyo watatakiwa vitu, watataka na zaidi amana. Walimu, kipawa nilichopewa kukuzidi, nitadaiwa zaidi ya wewe. Kipawa waliopewa mitume zaidi, watadaiwa zaidi. Kama Mkristo umepewa nafasi ya kumtumikia Mungu kwa mali yako, kwa sababu Mungu ndo amekupa wewe, ni wakili, unaangalia resources za Mungu. Rudi kwenye Mwanzo 1. Mungu aliumba kila kitu, na alipoumba akamweka mwanadamu, sura ya pili, akamweka mwanadamu kwenye Eden. Kulikuwa kuna kila kitu, kulikuwa kuna mifugo, kulikuwa kuna ng'ombe, kulikuwa kuna mali zote. Sasa uje kujidanganya kwamba huyo ng'ombe ulionaye ni wa kwako, huyo ni Mungu amekupa. Saa yoyote na muda wowote ana uwezo wa kumnyakua huyo kuku, huyo mbuzi, hilo shamba, hiyo kazi, hiyo biashara ni Mungu amekupa, uiangalie. Sasa anaangalia uaminifu wako kama wakili. Ndio maana mstari wa 40, mstari wa 40, mstari wa 48 maandiko anasema, na kila aliyepewa vingi kwake huyo atatakiwa vingi. Aliopewa vingi kwake huyo atadaiwa vingi. Tusiseme PCEA maskini Maji ya Chai. Nilikuwa naangalia fungu la 10 Jumapili, watu walikuwa 25. Watu wanatoa 13,000. Hata ungetoa elfu elfu, nilishawahi kusema hivyo, ingekuwa 25,000. Jumapili 25,000, Jumapili 25,000. Kwa mwezi tungekuwa na 100,000 hapa. Watu hapa ni zaidi ya 10 na watu wakiwa 25, 15,000, 16,000, 13,000, 12,000. Watu wakiwa 15, 15,000, 14,000, 13,000. Yaani hakuna tofauti ya watu 25, 30 mpaka watu 15 katika hali ya utoaji. Nilikuwa napiga mahesabu. Una ng'ombe wako, alafu ana produce maziwa lita 3 asubuhi na lita 3 jioni. Na katika lita 3 hiyo unatoa nusu lita ya maziwa ya chai asubuhi na jioni. Kwa hiyo asubuhi na jioni unapeleka lita 5. Tupige mahesabu, lita 5 1400 kwa lita.
1400 maana yake kwa siku unaingiza 7,000. 7,000 kwa siku 7 unaingiza 49,000. 49,000 ongeza majuma matatu, 49 mara 3 inakuwa shilingi ngapi? 49 mara 3, 40 ni 147,000. Unatakiwa utoe fungu la 10 shilingi ngapi? 147,000. Kwenye laki unatoa 10,000. Hiyo 47,000 unatoa shilingi ngapi? 4,700. Kwa hiyo unatakiwa utoe 14,700 kwa mwezi. Sasa basi, kama unataka kutoa kila Jumapili, uigawanye hiyo 40,000, 14,700, 14,700 igawanye kwa 4. Kila Jumapili utatoa shilingi ngapi? 14,700 gawanya kwa 4 utatoa 3,600. Ukitoa 3,600 piga zaidi, zidisha mara watu 25 waliokuwepo Jumapili, unapata shilingi ngapi? Unapata 25,000, piga mara 25 unapata shilingi 60 na ngapi? 62. Au nimekosea mwalimu? Tuko darasani. Ni 62. Ya 62. Jumapili moja zidisha mara 4. Uone jinsi gani tunavyoiba pasipokuwa na aibu. Na sio kwamba hatujui, sio kwamba hatujui. Mstari unasema hivi. Mstari unasema sio kwamba hatujui. Mstari wa 45, lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, akisema, akiazimia, kwani nani aniona? Kwa nini nitoe hii 3,600? Kwani nani aniona? Kwani nikitoa 1,000 kuna shida gani? Sasa ukipiga hiyo 62,000 mara 4 tutakuwa na 250,000 kwa mwezi. Hapa kanisa hili ni tajiri. Kila mwezi hatuwezi kushuka chini ya 250,000 na 300,000. Lakini unasikia hapa juzi mzee wetu amekufa Kenya, tunakopa shilingi 20,000 kwa ajili ya kupeleka rambirambi. Leo watu wanakosa shilingi 70,000 ya kunipa mimi posho. Wizi. Huo ni wizi. Wizi ambao ni wa kimacho macho. Kwa sababu maandiko yanasema, lakini mtumwa yule akasema moyoni mwake, Bwana wangu anakawia kuja. Akaanza kuwapiga wachawi wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa. Ghafla, mstari wa 46, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wasioamini. Maana yake ni kwamba resources hizo Mungu atazichukua kwa sababu umeshindwa kujua wajibu wako kwenye kanisa. Mali Mungu aliyokupa umeshindwa kujua wajibu wako, kwamba Mungu amekupa mali, kanisa hili liendelee, kanisa hili lipendeze, tunataka tiles hapa, tunataka tuweke ile chuma hapa, tunataka kuboresha mazingira yetu, tunataka kupandisha iende juu. Tuliambia ni milioni 5 point something, na sasa hivi vitu vinapanda juu. Ni wewe, sio mwingine atakayefanya hiyo kazi. Lakini umeshindwa kujua wajibu wako. Badala ya kuwa mwaminifu, kwa kuwa hakuna mtu anakuchunga, basi umeamua kufanya kwa mapenzi yako. Bwana atakunyang'anya hiyo mali. Ninakwambia utakuwa ombaomba, utashindwa kupeleka mtoto shule, utashindwa kumnunulia mtoto kiatu cha shilingi 2500, utashindwa kumnunulia mtoto kiatu cha nguo ya shilingi 500, kwa sababu umeshindwa kujua wajibu wako. Ndio maana ya kuwatupa kwenye kundi la wasioamini. Na ukitupwa kwenye kundi la wasioamini, maana yake ni kwamba Mungu amekuhesabu kwenye ziwa la moto. Akauliza Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili? Kwa mfano, mimi napewa 70,000 hapa, 70,000, 10,000 natoa fungu langu la 10 na inasapoti sisi. Na nimewambia waikate, wakienda benki waitoe waniletee 60.
Wakienda benki waikatie huko, labda inaweza kanitega. Sasa ukipiga mahesabu kila Jumapili natoa 2500 mimi kila Jumapili, na sadaka ya kawaida natoa, hiyo ni fungu la kumi. Na sadaka ya kawaida natoa 2500, 2500 ni 3000 wiki mbili, 2500, 2500, tungekuwa watu 20 tunatoa 10,000, 2500, 2500, watu 20 ni 200,000. Okay, mwalimu ana wanafunzi hapo wa chekechea watoto 20 mathalan, anapata 200,000. Kanisa linadai shilingi 10,000 tu, inabaki 190,000. 190,000 manake wanagawana 95, 95, 95 ni shilingi ngapi? Ni 9,500 wanatakiwa watoe. Hao wawili tu wakichanganyana na mimi 9,500, 9,500 jumlisha 10,000 yangu ni shilingi ngapi inapatikana hapo? 30,000 na. Haya, tutoe 30, 30 kwa mwezi ni 120,000. Lakini hapa 60,000 hata kuipata kwa sababu ya wizi. Ni nani yule wakili mwaminifu? Tunaiba na tunataka tubariki. Mungu anakubariki na amekupa kuku na unatoa mayai. Okay, mwingine ana mgomba pale. Okay, kanisa letu tukifanya mnada hatununui, lakini ule mgomba pale ana uwezo wa kuuza hata shilingi 25,000. Amepanda ndizi na ndio mgomba wa kwanza kwenye shamba lake. Kama Mkristo au wakili mwaminifu, maana ni lazima ule uzao wa mgomba wa kwanza wa shamba lake atakuja kumshukuru Mungu hapa. Maana yake akijua jiografia ya watu wake hawanunui, ataenda kuuza, alafu ataleta 25,000 hapa. Hatutoi shukurani, hatutoi sadaka ya kawaida. Hii tunatoaga hapa sio fungu la kumi. Hii 13,000 ulisikia, hiyo sio fungu la kumi. Hiyo ni sadaka ya kawaida. Na tunataka tuwe hapa na kile kisanduku cha fungu la kumi. Fungu la kumi inakuja inawekwa pale na watu watarekodiwa. Na sasa hivi watu watapewa risiti za fungu lao la kumi kila mwezi. Uone madudu ambayo umeyafanya. Kwa sababu Mungu amekuweka kwenye hiyo kazi, amekupa hizo resource, hiyo mali utoe. Sasa hivi tunaenda tumetangaziwa mavuno. Ni leo, ni kesho kutwa, ni kesho kutwa. Hata debe moja hapo unaweza kushangaa. Nilipokuja miaka 10 iliyopita hapa, miaka 10 iliyopita hapa, kikapu kile cha nyumba ya mtumishi, kwa sababu mimi nilikuwa bado ni single, na nilikuwa tukimaliza ibada hapa tunaenda kwa Ibrahimu pale tunakaa. Wamama walikuwa ibada ikiisha mwisho wa mwezi hawaendi nyumbani, wanatoa wili wanaenda sokoni. Wakienda sokoni wanakuja na kikapu kimejaa. Leo hii unasikia nyumba ya mtumishi 2500. Wamama walikuwa ngapi? 10. Wamama walikuwa ngapi? 10 na 2500. Sasa si unaacha, una haja ya kutoa. Kwa sababu umeamua kuwa mwizi, kuwa mwizi kabisa. Kwa sababu ni kitu nimekwambia wakili mwaminifu ana utaratibu. Fungu la kumi ni utaratibu wa kanisa. Shukrani ni utaratibu wa kanisa. Sadaka ya kawaida ni utaratibu wa kanisa ambao upo kwa Biblia. Okay, mmeona basi tumbariki, tubariki nyumba ya mtumishi. Mmejitoa wenyewe. Mmejitoa wenyewe. Angalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 nikuoneshe. Mmejitoa kwa vinywa vyenu wenyewe. Mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume ni habari ya Anania. Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania na pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya mali yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani anakujaza moyo wako ukamwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, ukamwambia uongo mwanadamu, bali hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu? Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanduku, katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye Akaingia naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu ya waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao wanakuchukua nje wewe naye. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote waliosikia walikuwa ni Wakristo. Hofu nyingi. Lakini swali ni hili, Biblia inasema hivi, mstari wa 4, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimewekwa kuuzwa, thamani hii yake haikuwa katika uwezo. Maana yake, kwa nini umeazimia kutoa hiyo fedha alafu ukapunguza? Kwa sababu ni wewe mwenyewe. Kadhalika mlijiingia agano, mlikubaliana kwenye nyumba ya mtumishi utatoa, lakini leo hii ni aibu, unatoa 2500. Maana yake ni wizi. Kanisa la Maji ya Chai limekuwa jizi, kanisa la Maji ya Chai limenuka, alifai. Maana yake kama ni biashara, serikali ingeifunga. Kadhalika na wewe, serikali ya mbinguni itafunga biashara yako, itafunga kilimo chako, itafunga shamba lako lisizae, kwa sababu umekuwa mwizi, umesahau majukumu yako. Badala ya kuwa wakili mwaminifu, umekuwa wakili mwizi. Na kama wakili mwizi, kuna hukumu yake. Ukiiba utakamatwa. Kadhalika kwenye ufalme wa mbinguni, ukiiba unakamatwa. Maana yake resources zako Mungu alizokupa atakunyang'anya. Atakunyang'anya. Bwana wake mtumwa, tuanze mstari wa 45. Lakini mtumwa yule akasema moyoni mwake, Bwana wangu amekawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa. Mali aliyokupa Bwana hajakupa uitumie kwa starehe. Mali aliyokupa Bwana anataka aone ni jinsi gani inanufaisha na wengine. Tunahitaji kufanya injili PCEA Arusha. Tunahitaji hapa kila mwaka hata mara tatu tuwe na mkutano wa injili. Hatutaweza kufanya mkutano wa injili kama hautatoa mali yako. Hatutaweza kufanya mkutano wa injili kama hautatoa mali yako. Kanisa la Maji ya Chai tumerudi nyuma. Hapo mwanzo tulikuwa tunajitoa, tulikuwa sio wengi hivi. Kipindi hakuna siku uchumi utakuwa mzuri, kila siku tutalia. Lakini kile kidogo, Biblia inazungumza waliopewa vingi watadaiwa vingi, waliopewa kidogo watadaiwa kulingana na wanachokitoa. Tutoe fungu la kumi kwa uaminifu. Ni aibu sana kanisa kudai shilingi 20,000, kukopa 20,000. Ni aibu sana mchungaji anapokuja hapa tunashindwa kumnunulia chakula, na hata pesa kiongozi anaangalia ni kwa, yani mpaka anaona aibu kumpa shilingi 10,000. Ametumia mafuta. Sasa hivi mafuta yamepanda bei, petroli. Kesho kutwa anakuja hapa, atatumia sio chini ya 30,000 au 15,000. Anakuja na gari yake anakuja nalo. Anaweza akatumia 15,000. 15,000. Alafu nampa 10,000. Anakosa hata namna gani ya kwenda kupita pale Usa anunue kitu. PCEA ina mpango wa kila kanisa liwe na mchungaji wake. Hapa tutajenga nyumba ya mchungaji. Kama umeshindwa kumwangalia mchungaji anayekuja kwa mwezi mara moja, je, yule unayekaa naye kila siku? Kama hata 70,000 unashindwa kumlipa mwinjilisti, je, ikifikia mahali sasa ninyi msimame na mwinjilisti wenu, mtakimbiwa hapa. Tujitahidi kutoa kwa uaminifu. Tujitahidi kutoa kwa uaminifu. Kila kazi unayoifanya, unafanya biashara, angalia umeingiza shilingi ngapi kwa siku. Umeingiza 10,000, 1,000 sio ya kwako. Kesho tena unaenda 100,000, umeingiza 9,000, gawanya pale. 15,000 gawanya pale. Inatakiwa kwenye 10 toa 1, 20 toa 2, 30 toa 3.
Kwa namna hiyo Mungu atatuzidisha kwa sababu anaona sisi ni waaminifu kwake. Nimalizie kwa mstari huu. Nimalizie kwa mstari huu. Mstari wa 36. Nanyi iweni kama watu wamngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Mstari wa 37. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambia, atajifunga na kuwakaribisha chakulani. Atakuja na kuwahudumia. Atajifunga maana yake. Hii ni ahadi hasa kwa Wakristo ya kwamba Mungu atakapokuja kutuchukua, tutapomlaki pale, tutakwenda kutumikiwa. Na Kristo ameshafanya hiyo. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafilipi 2:17, Kristo alishuka akachukua namna ya mtumwa akatutumikia pale msalabani ili tupate uzima wa milele. Kadhalika, na sio hivyo tu, hata ukiwa wakili mwaminifu katika utoaji, katika kufanya kazi ya Mungu, na yeye Mungu atakuzidisha kwa sababu unaendelea kuwa mwaminifu katika maisha. Na maandiko yanasema heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambia, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwatumikia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao wamebarikiwa. Hatujui anakuja siku, lakini anakuja mara. Fanya kazi yako, kuwahi kanisani, fanya kazi yako, pangilia mipango yako, fuatilia utaratibu uliopewa na meza na neno la Mungu. Kwa namna hiyo, kanisa hili kila mwezi tuna kila sababu ya kusoma tulichokipata ni 300,000 na kwenda juu. Hiyo ni fungu la 10 tu, bado sadaka, bado shukrani. Tujizoeshe. Ukiona mtu amerudi nyuma kwenye mambo ya Mungu, maana yake kile kitabu cha Yakobo 4:4 nasema, enyi wazinzi, hamjui kuwa rafiki wa dunia mna